Taifa la Irani limemuita balozi wa Australia kutokana na maudhui ya mapenzi ya jinsia moja yaliyochapishwa katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii. Iran imemuita balozi wa Australia mjini Tehran ikimlalamikia kuhusu hatua za ubalozi huo kuchapisha kwenye mitandao yake ya kijamii maudhui ya upotoshaji yanayolivunjia heshima taifa hilo. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema katika taarifa yake Jumanne kwamba imemuita Ian McConville na kumkabidhi pingamizi kali kutokana na maudhui ya dharau yaliyochapishwa kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa ubalozi huo wiki hii. Iran imelaani vikali uchapishaji wa maudhui hayo yanayokiuka maadili, ikisema kuwa maudhui yaliyochapishwa na ubalozi wa Australia ni kinyume na mila, desturi na utamaduni wa Iran na dini ya Kiislamu. Ubalozi wa Australia mjini Tehran ulisambaza katika ukurasa wake rasmi wa Instagram maudhui ambayo mbali na kukuza lakini pia yalipigia chapuo mapenzi ya jinsia moja Jumatatu katika siku ya Wear It Purple, sherehe ya kila mwaka ya vijana wa LGBTQIA+ iliyoanzishwa nchini Australia. Zilichapishwa picha zinazoambatana na ujumbe ambao unaunga mkono utamaduni huo wa kisasa uliokuwa ukisema, na nukuu, "Leo na kila siku tumejitolea kuunda mazingira ya kuunga mkono ambapo kila mtu, hasa vijana wa LGBTQIA+ wanaweza kujisikia fahari kuwa wao wenyewe." Mwisho wa kunukuu. Chapisho hilo limelaaniwa haraka na Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran. Balozi wa Australia nchini humo Ian McConville amejibu na kusema kuwa ubalozi haukuwa na nia ya kuwaudhi watu wa Iran. Mamlaka ya Iran imewahukumu kifo watetezi wa haki juu ya machapisho katika mitandao ya kijamii. Mwaka 2021, wanaharakati mashuhuri wa Iran Zahra Siddiq Hamadan na Elham Chobdar walikamatwa na baadaye kuhukumiwa kwa madai ya uhalifu ikiwa ni pamoja na rushwa duniani na kuendekeza mapenzi ya jinsia moja katika mitandao ya kijamii, kulingana na serikali ya Marekani na Amnesty International. Wote wawili waliachiliwa kwa dhamana mwaka 2023 na Siddiq Hamadan alikimbia Iran na kwenda katika nchi isiyojulikana mwaka uliofuata. Chobdar alikamatwa tena mwaka 2024 na bado yuko kizuizini kulingana na tume ya Marekani ya uhuru wa kidini wa kimataifa. Hizi ni ripoti za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA, imeandaliwa na Jina TZA. Endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata habari zaidi.